CHUM TV, furaha kiganjani.
Mtazamaji wa CHUM TV Online, leo tupo jumba namba 4 mtaa wa Mwembe Kisonge. CHUM TV Online imefunga safari moja kwa moja hadi kwa mjasiriamali ambaye anajishughulisha na bidhaa ya uuzaji wa manukato. Jina langu ni Subira Salum. Hapa nipo na mmoja kati ya vijana wa RK Satrico na atatueleza yeye ni nani.
Asante sana. Mi naitwa Abdul Nasir Omar Abdullah. But some people call me Nasir Coutinho 7. Na ni moja kati ya vijana wa RK Satrico na nafasi yangu hapa ni marketing manager.
Watu wanataka kujua ni bidhaa gani ambazo zinapatikana katika kampuni ya RK Satrico.
Okay, RK Satrico ni watangazaji wa bidhaa tofauti tofauti ambazo zinakuwa ni organic kwenye mwili wa binadamu. Kwa mfano kuna lotions, hapa kuna serum, hapa kuna scrub, lakini pia kuna udi, kuna perfume ambazo ni unique. Nikizungumza unique, yani ni kitu ambacho hauwezi kupata sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa RK Satrico. RK Satrico ni jina ambalo limecombine majina mengi ya familia ya huyu jamaa. Sawa, ambaye jina lake kamili anaitwa Ismail, lakini ukiangalia kuna RK, manake R ni jina la mdogo wake ambaye anaitwa Ramla, lakini K ni jina la babu yake kwa upande wa mama ambaye anaitwa Kombo, inapatikana RK. Satric pia pale kuna majina Safia na wengine wengine ambayo yamekusanywa, lakini pia K ya mwisho ile Satrico, KO ya mwisho pia inazungumzia ile ile jina ambalo ni la Kombo la babu yake. Kwa hiyo ni jina ambalo limetokana na majina ya familia yake huyu Ismail.
Ni changamoto gani ambayo inayokukumbeni katika kampuni yenu?
Actually changamoto zipo na ni nyingi, lakini ukitizama kama sasa hivi kipindi cha mvua kidogo, wateja wanakuwa kidogo wapolo, tofauti na kile kipindi ambacho kinakuwa cha kiangazi. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto, lakini pia sometimes unakuja unakuta upo dukani kama hivi, anakuja mtu anapuliza perfume afu anaondoka, manake hanunui. Kwa hiyo inakuwa kidogo changamoto, na changamoto nyingine za hapa na pale sometimes wateja maneno yao, unajua sometimes mtu anaweza akakwambia hichi kitu hichi unauza kiasi fulani ya, lakini kutokana na ubora wake yeye hajui kabla ya kutumia, unajua. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto za hapa na pale. Kiukweli kwamba vijana tunatakiwa kutumia nafasi yetu ambayo tuko nayo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Umri wa kutafuta kwa binadamu ni kutoka miaka 18 mpaka miaka 40. Manake hapo ndo kuna possibility kubwa ya wewe kupata ama kufika pale ambapo unapataka. Ikiwa umetoka miaka 18 mpaka ukafika miaka 40 bado hujapata, maana yake ni kwamba kuna ugumu zaidi huko unakoenda. Sijui unanielewa? Kwa hiyo umri wetu wa ujana huu tunatakiwa tuutumie vizuri ili tukifika pale kwenye miaka 40 tuanze kutumia. Tukisema sasa hivi unaanza kuiba, unakuja kuacha lini? Na unaweza usiache ukafa. Kwa hiyo kila mmoja na nguvu, kila mmoja na uwezo wa kufanya jambo. Nadhani itapendeza zaidi kama mtu atatumia nguvu zake kutengeneza kitu, na kila kitu kinawezekana. Na hususan ukiangalia kama rais wetu Hussein Hassan Mwinyi, baba yetu, anatoa fursa nyingi sasa hivi kwa vijana. Kila unakopita unakuta fursa, fursa, fursa. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna haja ya mtu kuiba, sifikirii, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kujiajiri. Kuna vitu vingi, kila mmoja Mungu kampa kipaji. Kijana ambaye anahisi kwamba anaiba, mi nadhani akae chini, atafakari ana kipaji gani, then akifanyie kazi atafika, kuliko kuiba. Mwisho wa siku utachoma moto, utakufa, utachia familia majonzi, haina maana.
Tumeweza kumsikia marketing manager wa kampuni ya RK Satrico ametueleza mambo mbalimbali zikiwemo na changamoto mbalimbali zinazokabili kampuni ya RK Satrico. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salum. Asante na kwaheri.